Kwa hiyo Simba anakwenda Green City iko pale Mbeya, anaondoka na alama tatu kwa goli moja ambalo Elie Mpanzu Kibisawala amefunga bonge moja ya goli. Ukimwangalia Mpanzu aliyofunga goli ni World Cup material goal, yaani ni goli la World Cup. Ukitizama namna ambavyo Clatous Chama ameweza kutengeneza inner penetrative killer pass, pasi ya mwisho kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala, naye akachukua mpira akaweza kumchambua golikipa na akaweza kuamua wapi apeleke mpira, golikipa akiwa amepata mateso makubwa sana wa Mbeya City na wao yes, na akafunga goli bora sana ambalo sisi ndio limetusababisha mpaka tuondoke na alama tatu uwanjani. Elie Mpanzu Kibisawala mpaka sasa hizi ndio the most assist katika NBC Premier League, si ndio? Kwa mujibu wa ligi kuu, na unaona ameingia kambani leo kuipa Simba alama tatu. Sisi binafsi tunashukuru michezo 27 leo, tumebakiza michezo mitatu, tuna alama 64, tumekaa kileleni. Yanga anatufuatia mwenye alama 63. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Ukimwangalia Clatous Chama leo kiufundi bado hajarejea kwenye ubora wake baada ya kutoka kwenye majeraha, ni kama bado kuna hajawa vizuri ki physique, kuna recovery process, lakini unaona ni mtu ambaye ametoa assist leo ya goli ambayo imetupa alama tatu. Chama ndio maana mwalimu ameona namna ambavyo alivyokuwa uwanjani, ndio maana mwalimu akaopt kumtoa ili amuingize Anicet Yaula ambaye alikuwa ni bora kwenye kudribble Mbeya City ambao walikuwa na safu nzuri ya ulinzi siku ya leo. Si unaelewa?
Twende kipindi cha kwanza wakati mechi inaanza, ugumu ulikuwa wapi mpaka dakika 45 mpaka dakika ya 40 bado goli halijapatikana?
Hapakuwa na ugumu isipokuwa Mbeya City ni timu kubwa, timu ambayo imechukua alama mbili, alama moja kwa Yanga Afrika, sio timu ndogo. Kwa hiyo unapocheza na Mbeya City msimu huu ambaye imepanda daraja, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri wenye uzoefu kama Kevin Kijiri, unawaona na wachezaji ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanaipambania timu yao, sio tena kuna ardhi yao ya nyumbani na uwanja ukiwa umejaa full house, maana yake sio timu nyepesi kuondoka na alama tatu kwa Mbeya City. Ushindi ni ushindi, huwezi kucheza na Mbeya City ukatarajia kufunga bao 7 au bao 10 au leo, au sio? Kwa sababu ni timu ambayo defensive wise ni timu bora sana, lakini pia kuna eneo la midfield wako vizuri na kuna eneo la attacking. Unaona dakika za mwisho mimi nilikuwa naambia mpira wae kuisha, unaona dakika za mwisho na natamani refaria apulize kipenga mpira wae kuisha, kwa sababu tulikuwa tunaona mbona kama wanalikaribia lango, tukishika mpira kwa transition to attacking, baada ya dakika mbili tatu wamechukua mpira, wamepoka, wamekuja kwenye eneo letu, wamechezea kwenye eneo la nyuma, Shinde Loko, Ismail Traore wanawasindikiza washambuliaji wao paka kwenye eneo la box. Kinawezekana katokea chochote cha hatari ambacho kinaweza kuhatarisha hata hii alama tatu sichukue, au sio? Wakasawazisha. Ndio maana unaona mimi dakika za mwisho kana naomba dua, naomba kama mechi iwahi kuisha kwa sababu ya ubora ambao walikuwa nao Mbeya City. Wametupa game time nzuri, wao ni timu ya kujivunia, ni timu ambayo tunasema kwao yes, leo tumecheza ligi kuu na mechi ilikuwa ya ushindani. Kwa hiyo kushinda kwa klabu ya Simba leo ni kutokana na ubora ambao tunao, lakini mbinu za mwalimu Steve Barker ambaye ameendelea kuwa bora, lakini washambuliaji wa Simba ambao wanaonyesha ubora kwenye maeneo mengi ambao wanacheza kama Elie Mpanzu Kibisawala, yeye alikuwa ni force number 9 kama mechi iliyopita na ameweza kuscore, lakini Ribase Gwe anavyocheza Chama hakuwa bora sana kiasi cha leo, ingawa ametoa assist, lakini naangalia Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante kwenye eneo ambao wanacheza midfield, bado Shindo bado tumekuwa na kikosi kizuri ambacho akitoka mtu anaingia mtu, na ndio imekuwa jeuri ya klabu ya Simba msimu huu, plus mashabiki ambao wamekuwa wakisafiri kutoka maeneo yote ya Tanzania kuifuata timu yao iliko inapocheza, imekuwa pia ni silaha kubwa ya mafanikio ya klabu ya Simba, lakini plus uongozi mzuri wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu na viongozi wengine, pamoja na namna ambavyo benchi la ufundi liko bora chini ya Steve Barker pamoja na Selemani Matola.
Unazitazamaje sasa mbio za ubingwa? Maanake michezo imebaki mitatu.
Of course yes, michezo imebaki mitatu na tunakwenda kupata matokeo kwenye michezo yote mitatu, na sisi nilikwambia juzi pale KMC, Rashidi, nilikwambia Simba tuna kazi mbili msimu huu, hasa kumalizia msimu huu wa NBC Premier League. Kazi ya kwanza ni sisi kushinda michezo yote minne iliyobakia. Wao tumeshashinda mchezo mmoja katika ile minne nakwambia, bado michezo hii mitatu. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kazi ya pili ya klabu ya Simba sisi ni mashabiki kuombea mabaya kwa upande wa Yanga, walao wapoteze mchezo mmoja ili Simba aweze kuwa bingwa.
Nataka nikuulize swali la kiufundi ambalo utalijibu kiufundi. Mimi binafsi nimemsikiza mchambuzi mmoja, siwezi kumtaja kwa jina, mara ya pili jana nilikuwa namsikia anasema mpaka msimu unakwisha hana imani na mbinu za kocha Steve Barker, yani kwake kwamba Steve Barker ni kocha wa daraja la kati, na kama angeambiwa achague basi angeweza kusema kwa sababu Simba inakwenda kwenye michuano ya kimataifa angekuja kocha mwingine.
Mapungufu ya kocha Steve Barker unayaona yako sehemu gani?
Huyo mchambuzi aje kidogo nimfundishe shule ya uchambuzi. Mimi pamoja na ushabiki nilionao, mbali na ushabiki nilionao, mimi ni mchambuzi pia mzuri sana. Sio nzuri. Najua I know how to analyze football. By the way, mimi ni football pundit mzuri. Na wewe unajua, najua kuzungumzia tactics, technical approach, najua mifumo, mbinu, kila kitu naelewa. Kwa hiyo huyo anayekwambia Steve Barker sio kocha mzuri ni aende shule ya uchambuzi kidogo ajifunze, kwa sababu kocha huyo ambao wanasema sio mzuri, toka amekuja Simba hajawahi kufungwa, hajawahi, hajapoteza mchezo hata mmoja. Huu mchezo wake leo ni wa 29 tangu amekabidhiwa na klabu ya Simba, na amekabidhiwa na klabu ya Simba timu ikiwa katikati mwa ligi, na amekabidhiwa klabu ya Simba leo ana taji la kombe la Muungano. Kocha ambaye tayari amekabidhiwa na klabu ya Simba ana taji la Muungano, unasemaje sio kocha mzuri? Tena taji lenyewe amechukua dhidi ya nani? Taji amechukua dhidi ya mpinzani wake mgumu Yanga Afrika, mpinzani wake wa jadi. Mbele ya Yanga Afrika unamtia kamba moja, unachukua ubingwa, unasemaje sio kocha? Kocha ambaye toka ametua ligi kuu hajawahi kufungwa, ni draw peke yake. Lini kafungwa Steve Barker? Ongeeni, lini kafungwa? Hajawahi kufungwa, unbeaten. Kocha ambaye ni unbeaten, unasema sio kocha mzuri huyo? Huyu mchambuzi anakuwa sio mchambuzi ambaye mwenye skills au ready. Mchambuzi ambaye amekuja kuvamia fani za uchambuzi, aje tumpe shule ya uchambuzi. Steven Barker ni mmoja wa makocha bora sana barani Afrika. Historically, kihistoria, kuanzia kwa South Africa amecheza kwenye national team ya Bafana Bafana, akawa kocha wa timu ya taifa South Africa na vilabu vikubwa pale South Africa. Hiyo Stellenbosch mpaka anafikia level ya nusu finali ya mashindano ya CAF forever katika historia yake. Yeye ndio kocha kwanza kupeleka huko. Unasemaje sio kocha bora? Unasema so, mwalimu bora ni yule anayemfundisha mwanafunzi anayefaulu mitihani. Sasa wewe unanifundisha kila siku kusoma, afu mitihani ikija mimi napata sifuri. Wewe ni mwalimu bora kweli?
Hilo swali naliacha hapo. Na wakati tunamalizia malizia. Bana, mbona kama imani ya mashabiki wa Simba imepungua kwa goalkeeper Mahamadou Jibril Tanja Kasari?
Mamadou Djibril Kassali ni one of the best goalkeeper we have in this country. Ni goalkeeper mzuri tu, isipokuwa kinachosababisha afanye makosa madogo madogo ni makosa ya kibinadamu, aidha pressure ya mchezo, wakati mwingine huwa ni footwork, wakati mwingine huwa ni namna ambavyo eneo la ulinzi limejipanga. Kuna wakati alirudishiwa mpira mbovu, pasi mkaa, yeye akaucreate kuwa mpira mzuri ili usilete madhara. Unaelewa vizuri? Kwa kuna wakati anafanya makosa ya kibinadamu ambako magolikipa wote duniani wanafungwa. Angalia Otamendi kwenye mechi ya jana France dhidi Senegal. Ni moja ya magolikipa bora sana barani Afrika ambao tuna maybe hata duniani Otamendi. Lakini angalia magoli, aina ya magoli ambayo amefungwa. Zimepigwa ina penetrative pass kutoka kwa Rabiot, Adrien Rabiot, kiungo bora wa kimataifa, kwenda kwa Kylian Mbappe akafunga goli ambalo huwezi of which huwezi kufanya kumlaumu golikipa. Lakini pia angalia kapokea pasi nyingine kutoka kwa Barcola kutoka kwa Rabiot akafunga goli. Golikipa bora anategemeana defensive zone yake bora. Ukisikia golikipa bora, manake ukuta wa ulinzi ya uzuiaji, manake ana beki bora. Lakini golikipa bora akibaki na mpira yeye na forward atafungwa tu. Umeelewa? Kwa kama forward anafanya makosa kujirudia, ina maana anapelekea golikipa asionekane bora. Kwa hiyo strengths, ubora wa golikipa bora unatokana na strengths ya defenders ambao wanao, manake namba 4, namba 3, namba 5, namba 2, namba 3. Mkiwa mnamprotect, mnamlinda golikipa wenu, automatically atakuwa bora. Understand me?
Bana Ino Jospin Loemba, mechi zinakwenda kumalizika sasa. Mpaka sasa nadhani katika kumbukumbu zangu hana goli lolote. Amekutwa na nini? Maana matarajio wakati anakuja na ilivyo sasa ni vitu viwili tofauti.
Enos Jospin Loemba ni mmoja wa washambuliaji bora sana barani Afrika ambao tunao. Kinachomkuta Enos Jospin Loemba
kwenye bara la Afrika, Ino Jospin Loemba,
Utaki utaki ndio Afrika, kwa nimezungumzia Tanzania, mimi nimezungumzia Afrika, nchi na bara le nchi zaidi ya 55, sio nzuri. Nazungumzia Afrika, ukiwachukua top 10 wale washambuliaji hatari wa kuogofya, maana yake unamzungumzia mmoja wapo ni Enos Jospin Loemba. Kinachomkuta ndani ya klabu ya Simba kwanza ni lifestyle, lakini pili environmental, mazingira, lakini tatu ni approach tofauti na mazingira tofauti ya benchi la ufundi ambao amekutana nao hivi leo chini ya Steven Barker. Wachezaji wengi duniani wakibadilisha mazingira ya jiografia huwa, lakini pia approach ya mwalimu na mifumo yake kwa Innossy Liomba kwake imeonekana kwake ni shida sana, kwa sababu Innossy Liomba ni outstanding final center strike finisher. Unaona vile ni mchezaji ambaye anapenda kupangwa kwenye eneo la juu la ushambuliaji kwa pattern ya 4-2-3-1, maana yake eneo la mwisho la ushambuliaji anabakia mmoja. Lakini Steven Barker, moja ya washambuliaji ya makocha bora ambayo tunao, wanamwattempt Innossy Liomba kama winga muongo, a false left winger au false right winger au namba 10 ambaye ni muongo anatokea kwenye eneo katikati, lakini kiuasilia Innossy Liomba namba 9. Kwa hiyo mfumo ambao unampa option nyingi za kucheza na kumpa comfortability kubwa ni mfumo wa 4-2-3-1, ni mfumo wa 4-2-3-1. Manake outstanding player, mshambuliaji wa mwisho anatakiwa abaki yeye awe receiving the ball na achague wapi pa kupeleka mpira, apeleke far post au near post. Hiyo ndo kazi ya Innossy Liomba, lakini mwalimu mfumo anaotumia ndio ambao unampa shida Innossy Liomba, lakini akiukopi mfumo wa Steve Barker, sijawahi kuona mshambuliaji kama yeye hapa Tanzania.
Bana, mimi na maswali mawili tu kwa haraka ya mwisho. Nataka uchambue kwa nini goli la Elie Mpanzu ambalo ndio goli pekee la Simba kwenye comment huku kwamba ni offside na kuna wengine sio offside. Ni kwa nini sasa hapo una kama mchambuzi?
Wajua watu wajifunze maana ya offside na onside. Wakati Clatous Kleta Chota Chama ana receive the ball, kabla hajafanya maamuzi ya mwisho, final decision ya kupiga mpira wa mwisho kwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Umesema? Umerudia?
Nimekuambia wakati Clatous Chota Chama, kiungo wa kimataifa wa Zambia ambaye kwa sasa hakuna kiungo kama yeye Tanzania kwenye eneo la midfield, attacking midfield, ana receive mpira, receiving ball. Angalia mstari wa mwisho wa beki wao wa mwisho alikuwa wapi, na Elie Mpanzu Kibisawala kabla hajainua mguu wake kwenda kwenye eneo la 14 zone ametokea wapi? Hapo ndipo offside inakwenda kutazama. Kwa wakati anakwenda kukanyaga kanyago la mwisho la kureceive mpira alikuwa kwenye onside position, sio offside position. Akapata mpira akaangalia huyu golikipa amekuja, basi ndio niwape furaha wana Mbeya na wana Simba wa hapa jana za juu kusini. Akamchambua golikipa, akampeleka Mayero Makande, akampeleka, akachagua sehemu ya kupeleka mpira, akafunga bonge moja ya goli ambayo to me ni world class, World Cup class material goal.
Sawa, swali langu la mwisho tumwongelee Elie Mpanzu Kibisawala ambaye mwanzoni mwa msimu kulikuwa na tetesi nyingi, maneno yalikuwa mengi, lakini naona kuna mabadiliko makubwa sana kwa Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala ukimweka pale Barcelona anacheza, anaanza kabisa, yaani huku kulia anacheza Lamine Yamal kama false left, right wing.
Barcelona hii ya La Masia Hispania.
Sasa hutaki mimi, si unaniuliza swali na kujibu au na majibu yako?
Sawa, endelea.
Nimekuambia Barcelona unajua wewe. Akiwekwa pale Elie Mpanzu anacheza first 11, uwezo wake, IQ yake ya kuamua maamuzi, mikimbio yake, dribbling with speed, with anticipation, running with ball, chance creation. Kwa sasa hivi NBC Premier League, yani vilabu vyote hadi nyuma mwiko waweke, yeye ndio the most assist Tanzania. Uongo? Yeye ndio mpiga assist za mwisho wa kwanza Tanzania. Jamani, uongo? Sijikuwa posti nasema uongo? Sasa nani kama Mpanzu? Uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kukimbia, pumzi, fitness level, ball brain, ball balance, ball technique, technical ability ya mchezaji, maamuzi ya mwisho. Nani kama Elie Mpanzu Kibisawala? Ligi kuu Uingereza na Spain kote anacheza tena nafasi ya kwanza.